Mzee wa kulichafua, mzee wa utopolo. Kiongozi kwema?
Bwana kwema kabisa.
Bwana mimi nikikuonaga na uzi wako. Hivi kwanza haunaga nguo nyingine utopolo?
Mimi bwana mpaka kwa wakwe zangu. Yaani mimi nahisi mpaka siku ya kufunga ndoa nguo zangu ndo hizi hizi.
Ndio.
Nimekwenda kwa wako Dodoma mara 4.
Ndio.
Wananikuta mimi nimetinga mwananchi tu.
Umefika Mwananchi, umelala Mwananchi, umeamka Mwananchi.
Mpaka wazazi wenyewe sasa hivi wa wale yule bibie wanataka kubadilisha, sijui mara kwanza alikuwa hana mambo ya ushabiki wa timu timu, lakini kwa jinsi walivyoniona mapigo yangu na wanawe walivyoenda kumuonyesha kwamba bwana mkwe wenu mnamjua, akamwambia tumjui, akamwambia subirieni waonyeshe kwenye Insta na pamoja na kwenye YouTube, kwenda kunionyesha wao wenyewe sasa hivi Yanga sasa hivi ni jinsi gani kwamba kumbe tulikuwa wapi muda wote, kumbe kuna timu pendwa namna hii kama unavyoona sasa hivi.
Ndio.
Yaani kila kona sasa hivi jezi ya Simba huwezi kuiona. Sasa hivi kila unakopita sasa hivi jezi ya Yanga tu imeenea. Na sasa hivi nataka tuwakele zaidi, nataka tutoe jezi ya Yanga bingwa, zimeshatoka ila bado tu kufika kwenye klabu ya Yanga. Na hapo unavyoniona nilikwenda kuangalia kwenye klabu ya Yanga, nimekuta kuna makombe kama mawili hayapo. Sasa makombe mawili naona bado kuna siku kama wiki mbili hivi. Kuna moja tunaweza tukaliweka pale tarehe 15, alafu lingine hilo sasa tarehe
Hayo makombe ni kwamba tayari ya kwenu ila hayapo pale.
yani hayo makombe tayari ni ya kwetu. Hiyo ni sawa sawa.
Mshabeba.
Ngoja. Unajua kuna msemo unaosema kwamba mwanamume atachelewa kula tu lakini kupo kuko pale pale. Kwa hiyo hapa kabla nachelewa kula tu lakini kula kuko pale pale. Na hii isingekuwa timu ya taifa iliyosimama ndani ya wiki mbili hizi. Yaani haka kawiki haka tunako kwenda kawika kanenda kwa ubingwa ubingwa. Yaani tungekuwa tushatangaza ubingwa. Sema kwa sababu sasa hivi yani haka wiki kanaitwa kanenda kwa ubingwa, lakini sema kwa sababu timu ya taifa ipo katikati hapa ina michezo kama mnavyoona vilabu vyote viko chini ya vilabu.
Nenda kwa ubingwa.
Yaani vilabu vyote viko chini ya timu ya taifa. Ndio tumeipisha timu ya taifa sasa ifanye jambo lake. Sasa timu ya taifa ikimaliza shughuli yake hiyo tarehe 8 na itakuwa tarehe sasa inarudi sasa ile inasema za wananchi twende wiki ya nenda kwa ubingwa.
Nenda kwa ubingwa inarudi.
Tunamgaragaza Coastal Union tarehe ngapi? Tarehe 15. Yaani hiyo tarehe 15 tukimgaragaza Tanzania nani hawa wa Coast. Yaani ingekuwa sio sheria ya kusema lazima ucheze mechi zote ziishe. Yaani ilikuwa inatakiwa tukipiga tarehe 15 tukichukua pointi 3 tukae majumbani. Lakini ukija kwenye sheria ya mwaka 1952 ndani ya ibara 32 ndani ya kifungo nyui inasema hata kama mmekabidhiwa ubingwa, kama kuna mechi hata tatu mbele zipo lazima uzipige zote ili kukamilisha nini? Kwa hiyo hizi mechi tutakuwa tunaenda kufanya mazoezi na haya mazoezi sasa.
Warm up.
Kuanzia haya mazoezi ya maana mazoezi yatakuwa ya polisi, nani yule nani yule Mbeya City mazoezi, alafu mazoezi mengine mechi ya kwenda kufunga.
Mbeya yupo. Kwanza utopolo, unakumbuka Mbeya City alimtungua mtani. Sio pa kwenda kimchezo mchezo kule.
Yaani ukizungumzia habari ambao timu iko vizuri duniani kote ni Yanga. Kwa sababu ukienda kwenye rekodi duniani kote, timu ya kwanza ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Hizi timu zingine Liverpool kama hii wiki, timu nyekundu wenye jezi nyekundu wote washapigwa pigwa. Unaona bana? Kwa yani timu ambayo haijafungwa duniani kote ni Yanga. Simba shagalagazwa matimu kibao huko, kashagalagazwa na wale wataja Mbeya City, kashagalagazwa na wale wa haya, katoa sare sina. Kwa ni jinsi gani kwamba yule kumbe Simba ni timu mbovu na ndio maana kombe hili kalikosa. Kwa mimi niko vizuri, ndio maana tutapocheza mchezo mmoja mpaka sasa hivi kwa Mbeya City mimi naenda kumgaragaza. Tunataka tuchukue ubingwa huko kwa kuzigaragara za timu zote za Tanzania bara. Zote hatutaki kuacha pointi 3. Tumemkosa kosa hapa tukatoka sare, sasa tunaenda kumshona kule kule nyumbani kwake. Alafu yale yanaitwa tu ni mazoezi, tunaenda kupasha kwa ajili ya mechi ya Wagosi wa Kaya ambao wanasema kwamba wanaungana na timu ya Simba, ambapo wanasema katika mji wa Arusha atakuwepo Simba na Coast. Na sisi tulikuwa tunasema mko vizuri kwa sababu timu ya Simba na timu ya Coast mtu na mtoto, kwa sababu Mgunda ni mwanachama wa timu ya Simba. Kwa sasa tunajua tarehe hiyo tarehe 2 mwezi wa 7 tunaenda kucheza na Coast, tunaenda kucheza na Simba, na hawa wote lazima wafe. Kwa hiyo nikimpiga Coast tarehe 2 nimempiga tena na timu ya Simba.
Jiwe moja inaua ndege wawili.
Tunaona ndege, kwa sababu unaona hata ndugu yake yule. Unajua siku zote kumbe mimi sasa watu nilikuwa nawaambia kwamba Simba na Azamu pipa na mfuniko, mtu na mdogo, kaka kwa bibi mkubwa na mdogo. Kama mnabisha lo subirieni mtaona. Unaona kaka alivyoguduliwa na yeye mwenyewe Azamu akaona isiwe shida. Tena Azamu alikuwa anajitoa mapema, maana tulimgaragaza mzunguko wa kwanza, tumemgaragaza nyumbani kwake. Sasa tungekuwa tunaenda kumgaragaza tena kwenye finali, ndio mwisho wa siku kalala mbele, unaona bana. Yaani ule kakimbia kiaina, na ile alikuwa anataka kujifunga tolewe mapema. Sema kwa sababu yule nani refa yule alikuwa anambeba Azamu kwamba bwana lazima ndo kapambane na wananchi. Azamu akamwambia wao wananchi mimi siwawezi, kama ndugu yangu mwenyewe kachemka, mimi nitamwezia wapi? Mimi mwenyewe najitoa, kambeba, lakini mpaka amefika matuta. Ukaimba mpaka wimbo ule utatoa mwisho wa siku Azamu akaamua bora jifungishe atoke kwa pale, kanikimbia. Kwa naenda kukutana na wagosi wa Kaya waloungana na timu ya Simba.
Sasa wewe huyo Simba mwenyewe ambaye anaenda kumuunga huyo Costi, ye mwenyewe ajiulize, huyo Costi lazima ajiulize, hivi anayekuja kuniunga mkono, je, kwenye nusu finali imekuwaje pale CCM Kirumba, mbona kapigika? Kwa Costi mwenyewe anashindwa kuangalia kwamba hata mimi mwenyewe nikimuita hata huyo Simba mwenyewe, hawa Yanga anakuja kutugaragaza wote wawili, kwa sababu Costi anakuambia anataka washiriki mechi za kimataifa. Hivi Costi aenda kashiriki mechi za kimataifa, ndugu yake yule nani yule biashara aliingia juzi juzi, unaona mpaka kukusafiri nchi za nje, sio walikuwa wanaenda wameshindwa nauli ya kwenda hapo nje. Sasa huyo Costi ataenda wapi? Costi atulie, wanaume tubebe makombe mawili ili niyabebe matoto yote mawili. Nalibeba li Simba, nalibeba li Azamu na mkamata, nalibeba ili nakamata nafasi ya tatu, nalibeba na likamata nafasi ya nne. Kwa haya yote nataka niyabebe. Hata wanaposema kwamba eti wameingiza timu nne.
Lakini uto tayari kuna pointi ambazo mtani alizikusanya ndizo ambazo zinakubeba wewe.
Nani? Tunakwenda katika utangazaji wa wale kafu. Wakati yale mashindano ya klabu bingwa yanapigwa sehemu yoyote iwe nje au hapa taifa, huwaga wanasema mechi ya klabu bingwa au mechi ya kombe la shirikisho, hawasemi mechi ya mapointi. Hiyo michuano ipo sehemu gani ya mechi ya mapointi? Hakuna. Ni klabu bingwa, mechi ya shirikisho. Ile imeisha. Na ukiangalia alobeba ubingwa Yanga kwenye ligi kuu, alobeba shirikisho ni Yanga. Kwa hakuna mechi ambayo inasema kwamba mechi ya mapointi, hakuna mechi hiyo. Mechi ya klabu bingwa, mechi ya shirikisho, biashara imeisha. Kwa haya matoto yote lazima niyabebe. Kwanza kitu kingine ambacho naweza nikashukuru, unajua mara ya kwanza nilikuwa napata tabu sana. Unajua zile kelele zote nilizokuwa napiga nilikuwa shabiki tu wa kawaida, lakini nikaona, unajua ukiwa ndio maana unakutaga hata kwenye vikao vya Yanga, yani hata kwenye uchaguzi nilikuwa ni nadra sana kuonekanika, lakini sasa hivi najinafasi kutoka kwenye ushabiki, sasa hivi ni mwanachama, kwa sababu watu walikuwa wananipigia kelele, wewe kama kweli ni shabiki tuonyeshe kadi iko wapi? Unaona kadi hii hapa. Sasa hivi nimekuwa ni mwanachama.
Bwana, sasa hivi ni rasmi, mzee wa utopolo ni mwanachama halali wa klabu pendwa kabisa, klabu ya wananchi Young Africans, na tayari kitambulisho chake kinasomeka hapa, Mashaka Kapinga, mzaliwa wa Iringa huyu, Iringa nyumbani.
Hey.
Bwana, hapa mawani yako hayaonekani hapa.
Hapa nilipiga kitambo sana kwa mawani hapa ya hayapo. Nilipiga kitambo sana hii picha. Tena karibu dogoni dogoni, yani kutafuta kwamba ninapokwenda kila mahali niwe na jinafasi ile passport size za kupiga kula ile.
Ndio.
Ndio niweza kupiga ina sasa sikuweza kuvaa mawani. Kwanza unavyopiga zile kula na zile picha lazima utoe mawani ile sura yako iweze kuonekanika, kwa sababu mimi nikivaa kama hivi au nikivua kama hivi watu huaga wananitambua sana nikivaa mawani, lakini nikivua wachache sana kunitambua. Kwa hiyo ndio maana unanikuta hapa nilikuwa sijavaa mawani, lakini kwa sasa hivi nimekuwa mwanachama wa Da Young Africans.
Sio lopolopo.
Sasa hivi sio roporopo. Na ndio maana kuna mashabiki walikuwa wananiletea vizingo, oh, wewe una kadi na nini, wewe unatokea tawi gani? Nikasema tawi sio sababu. Basi tuonyeshe kadi. Walikuwa wananisumbua kweli, wakiona wana zile kadi walikuwa wananipigia kweli kweli kelele. Lakini sasa hivi na mimi kadi ninayo hii hapa.
Sasa hivi asikusumbue mtu.
Mashaka wasinisumbue sasa hivi, mimi ni mwanachama tena. Mimi sasa hivi navimba sasa hivi. Hata kulikuwa kuna mkutano pale kwenye klabu ya Yanga mara kwanza nilikuwa naona wasiwasi kwenda, nasema naweza nikawa nisipokuwa na kadi watanitoa balo, najua mimi natumika na timu ya Simba.
Lakini sasa hivi unavimba.
Lakini sasa hivi nikifika mlangoni pale na kwenda natanua kwamba mwananchi anaingia na kadi ya OG kabisa.
Namba bwana, hao ndio wananchi bwana, fahari ya wananchi ni kama unavyoweza kuona kijani na manjano, na tayari sasa hivi wanalinga na kutamba na ID zao maridadi kabisa zinazowatambulisha, zinazowafanya kutambulika kwa klabu yao pendwa kabisa.